Watu wawe positive. Unajua kwenye maisha urafiki usiwe tu urafiki wa kupiga story umbea na nini, tufanye urafiki wa maendeleo.
Sio kila urafiki huja kwa starehe ama huja kwa umbea au kwa kupoteza muda. Kuna urafiki ambao umekuwa unajenga maisha, unafungua milango na unaacha alama kubwa ambayo inadumu. Na jana, kama utakumbuka, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mrembo mwigizaji Kajala Masanja. Na katika kusherehekea siku yake maalum aliweza kupata surprise kibao ambazo hazikutarajiwa, na nyingine ilitoka kwa rafiki yake wa kudumu wa muda mrefu Lamata. Lamata ambaye ni mwongozaji wa filamu hapa nchini na amekuwa akijipatia umaarufu kutokana na filamu zake na tamthilia ambazo amekuwa akitengeneza, na amekuwa na urafiki na mwigizaji Kajala kwa zaidi ya miaka 10, na katika kipindi chote hicho wamepitia mambo mengi ikiwa ni pamoja na kujengana, kusapotiana na hata kubaki bega kwa bega kwenye kila jambo. Sasa kama ishara ya kuthamini urafiki huo, Lamata aliamua kumkabidhi Kajala zawadi ya kiwanja ambacho kipo Mapinga kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa. Bonge moja ya zawadi. Na huu inabaki tu kwamba ni ukumbusho kwa rafiki yake na kuonesha kwamba urafiki wa kweli haupimwi kwa maneno matamu wala picha za mitandaoni, bali kwa namna mnayojengana, mnavyopeana thamani na kusaidiana kuweza kuzifikia ndoto. Nimempata Lamata mwenyewe ambaye amepigia mstari haya ambayo ninayazungumza kwa kumaanisha kwamba urafiki wao umekuwa na mengi mazuri ya kujengana, na ndio sababu yeye akahamasika kuweza kumpatia zawadi ya kiwanja rafiki yake. Hongera bana, nimeona umempatia zawadi nzuri sana rafiki yako.
Asante, nashukuru.
Kwa nini ulijisikia kumpatia kiwanja?
Ya, sisi unajua tulipofika na umri wetu ulioenda, tushafanyana shughuli nyingi, nyinyi mshai kuona mashahidi.
Ndio.
Tushafanyana pati nyingi. Sisi ni kawaida yetu, ni kama ni utamaduni wetu. Kajala ikiwa mimi ikiwa birthday yangu tunafurahi na kwake tunafurahi. Kwa sababu unajua dunia ukishafika miaka fulani ni unamshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo safari na mimi nimekuja kitofauti kwa sababu najua ana malengo gani, anapenda nini. Kwa hiyo nikaamua na mimi nimpe kitu ambacho yeye mwenyewe atafurahia. Kwa ni hilo tu kwamba yes.
Safi. Na kiwanja kiko maeneo gani?
Kiko Mapinga.
Mapinga kina ukubwa gani?
Kwa square mita 1200.
Wow, hongera. Thamani yake ni kama gani hivi?
Ah, sasa hapo siwezi kusema jamani, haya mambo ya ndani sana. Mtanisamehe.
Yeye aliwahi kwenye mazungumzo yenu kuambia anatamani siku moja kuwa na kiwanja au kujenga au kuwa na kitu cha namna hiyo?
Sio kwamba viwanja vingine hana au nyumba hana, ana bila. Sasa mimi kama mimi naona anapenda sana kufukua, kufanya apartment, kukua na biashara za hivyo. Kwa hiyo na mimi katika ndoto zake na mimi nimeona nitimize moja, nimpe kiwanja ili aweze kutengeneza apartment kwa ajili ya biashara yake au BNB.
Safi. Na kwa urafiki wenu mna miaka kama mingapi vya urafiki?
Mimi na Kajala tunaenda miaka kama sio 18, 19 kutafuta 20.
Wow. Na hii yote mlikutana kwenye kazi au kuna kitu kilianzisha urafiki?
Ni hivyo mambo yetu ya kazi ya filamu ni Jackie Wolper ndio aliniunganisha na Kajala. Tulikutana na Kajala kwa kweli tulibondi siku ya kwanza. Mimi na Kajala tumekutana na tulianza urafiki siku ile ile, huwezi kuamini. Kesho yake asubuhi akanipigia simu. Akaniambia Kani, wewe kanipa namba yako, uko wapi? Njoo. Yaani tukashangaa sisi tumeanza kuwa marafiki. Yaani ndio tulivyoanza hivyo, huwezi kuamini toka siku ile hadi leo nikuambia ni mwaka wa 10 na ngapi, hatujawahi kukaa mbali hata siku moja. Wala ikapita siku mbili tatu hatujaongea, haijawahi kutokea tena.
Wow, safi. Na kwa namna nyingine mwingine atajiuliza maswali, haonekani sana labda kwenye tamthilia zako na nini, ni kwa sababu ya sini tu azim na nini au kuna nini? Kwa sababu mwingine anasema labda kwa ushikaji wenu wangekuwa wanaonekana zaidi kwenye shughuli zako kuigiza zaidi.
Sasa ndio ujue mimi nina tofauti kubwa sana. Ujue mimi ikifika kwenye swala la kazi, ninaangalia kazi zaidi, kwa sababu ukisema uache urafiki kazi haitawezi ku make sense. Kajala kashafanya hata Jua Kali, ashaingia kama guest, inategemea story inamtaka. Pia mimi na kazi nyingi nyingi ambazo yeye hayupo na mimi ninafanya. Sasa yeye Kajala mwenyewe anajua kwamba huyu rafiki yangu ana usmart kiasi gani, hawezi kuniingiza mimi kwenye story ambayo hainifai. Kwa hiyo huwa mimi naangalia karate, kimruhusu Kajala atacheza, kama imruhusu hachezi hata iweje. Na yeye anajua kabisa Lamata anapenda kitu kizuri na kitu bora. Kama hichi kitu mimi sio lazima niwepo. Kajala mwenyewe anaelewa kwamba mimi story sitakiwi kuwepo, hawezi kuforce kwa sababu pia anajua kwamba kitu kizuri ni kipi. Lakini kwa mtu mwingine, producer mwingine anaona tu kwa sababu rafiki yake yupo, anaweza tu akaongea naye akamchezesha, afu story siwe nzuri kwake. Kwa kama mimi naangalia kazi, huwa ikifika swala la kazi huwa siangalia urafiki, naangalia kazi. Yeah.
Safi. Na yeye pia amefanya hivyo kwenye birthday zako na utamaduni wa kukupa zawadi.
Kafanya vitu yaani Kajala kashafanya kwangu vitu vikubwa haviwezi kusemeka. Yaani sina thamani ya kuvielezea thamani ambayo Kajala kashai kunipa kwenye maisha yangu. Sina thamani yote ya kuipa, sina kabisa chochote.
Okay. Una comment gani kwa watu wengine kuhusiana na urafiki hasa kwenye kipindi cha kupeana zawadi au kutunzana vitu vya msingi kama ambavyo umefanya kwake?
Watu wawe positive. Unajua kwenye maisha urafiki usiwe tu urafiki.
Wa kupiga stori umbea na nini, tufanye urafiki wa maendeleo, tufanye urafiki wa kusaidiana. Mimi kama Kajala amenishauri sana, mimi nimetoka mbali, mimi nimekutana na Kajala sijawa hivi LAMATA, lakini angekuwa ni rafiki mwingine angeweza kunitengenezea mazingira ambayo mimi nisifikishe malengo. Sasa ni kwamba bwana, hapa Kajala mimi natakiwa nikaandike script naondoka, ngambia nenda LAMATA, natakiwa uende sehemu fulani, nenda. Ni mtu ambaye ananipush, nenda fanya hichi, fanya hichi. Sio rafiki ambaye alikuwa ananiambia bwana tuna enjoy tu enjoy tu bwana, usiandike script acha. No. Ni mtu ambaye amenisaidia kunivusha mimi kwenda kwenye maendeleo. Kwa ni mtu ambaye namthamini, na mimi natamani watu wawe na marafiki ambao wote wanaangalia mbele, wote wana focus mbele kwa ajili ya maendeleo.
Safi, umekuwa jambo zuri, nimeona wengi wanapenda kwenye kumthamini kwako huko. Umewahi kuwa unamshauri kuhusiana na mambo ya ndoa, labda unatamani kumuona kwenye ndoa?
Of course, sasa mimi sio mtu wa mwisho kabisa jamani.
Ehe, ndoa yake ipo hivi karibuni.
Sasa unajua hayo ni mambo ya nani, ya mahusiano, ni mambo binafsi ya mtu. Siwezi hapa nikasema nielezee, ila angekuwepo yeye mwenyewe tuko wote ningeweza kuelezea nikafunguka, lakini sasa kwa sababu siko naye lazima tu wote mimi tunajua, na kuna jicho fulani akiniangalia ile jicho Kajala najua hapa natakiwa niongee au natakiwa nisiongee. Kwa hiyo jicho hapa alipo.
Okay. Sawa, Miss Tanzania vipi? Tumeona kimya kwa kumaliza.
Ya tarehe 19 ndo tunazindua mwezi wa 8, tuombe Mungu jambo lifike.
Kama ulivyomsikia LAMATA juu ya rafiki yake Kajala, nafikiri hata wewe utakuwa umeongeza kitu ya kwamba chagua marafiki wanaokuongezea thamani, sio wanaokuongezea maneno, maana urafiki wa faida hujenga maisha, wakati urafiki wa umbea hujenga kelele tu. Mimi naitwa Vido Vidox, hii hapa ni Ayo TV na Millard Ayo.